Habari, karibu sana kwenye mafunzo haya mafupi ya biashara. Mimi naitwa Enoch Salema na nafanya hii biashara ni mke wangu Dr. Elizabeth Henry Riwa. Binafsi nilianza hii biashara Januari ya mwaka 2007 wakati nipo chuo kikuu mwaka wangu wa mwisho nikisomea degree ya computer science. Nakumbuka nilipigiwa simu na dadangu akaniambia, karibu mjini, kuna watu wanatoa mafunzo ya biashara nafikiri ambayo yanaweza kukufaa. Wakati huo nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo wakati nasoma. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza vocha, kuuza flash disk za kompyuta, lakini pia nilikuwa nafanya kazi za kupamba kumbi za maharusi. Kwa nilikuwa nafanya vyote hivyo ili kujitahidi kuongeza kipato changu. Nilipotambulishwa kwenye huu mfumo wa biashara ambao leo utausikia vizuri sana, kwangu mimi nikasema hapana, siwezi nikauacha kwa sababu unanipa nafasi ya kutengeneza kipato cha ziada juu ya kile ambacho nakitengeneza wakati huo. Kwa hiyo nikaanza hii biashara wakati bado niko mwanafunzi. Nilipomaliza masomo yangu nikaingia kwenye ajira, nikawa nafanya kazi Vodacom. Na nilipoanza kufanya kazi yangu pale Vodacom, maisha yakuwa magumu sana, lakini kitu kimoja ambacho nilikiona kwa uhakika ni kwamba sitaweza kufikia malengo yangu kwa kupitia ajira yangu. Kwa hiyo si kwamba kuajiriwa ni kubaya ama Vodacom ni kampuni mbaya, hapana, ila nilikuwa nikiangalia malengo yangu na njia ambayo niliyoichagua nisingeweza kufika. Kwa hiyo nikaamua wakati naendelea na kufanya kazi yangu Vodacom, niendelee kuifanya hii biashara kwa kutumia muda wangu wa ziada. Na wakati huo nilikuwa natoa masaa mawili kila siku kwa ajili ya hii biashara, masaa mawili tu, saa moja muda wa lunch, saa moja nikitoka ofisini saa 11 baada ya masomo kazi yangu. Sasa kwa kutoa hayo masaa mawili kila siku, ilinichukua miezi 9 tu kujenga biashara ambayo ilikuwa inanipa kipato mara 10 zaidi ya mshahara wangu pale Vodacom. Na biashara ilivyokuwa imekuwa hivyo, basi nikaamua niache kazi yangu ya kuajiriwa Aprili ya mwaka 2008, niamue niwe mfanyabiashara moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea, na miaka 5 ya kufanya hii biashara bila ya kufanya shughuli nyingine yoyote ile. Kwa hivyo naamini hii ni fursa ambayo inaweza ikakusaidia katika vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kukutengenezea kipato cha ziada, lakini pia inaweza ikawa ndo mkombozi kabisa wa maisha yako. Na mara nyingi tukiwaza kufanya biashara, watu wanafanya biashara kwa sababu tofauti. Wengine ni kwa sababu wana changamoto kwenye maisha, wanataka kutoka kwenye hizo changamoto. Wengine ni kwa sababu wanataka kutimiza ndoto zao. Mimi ningependa utafakari kidogo. Kama ni wewe kuanzisha biashara, kipi ambacho kitakuvutia zaidi? Je, kutoka kwenye changamoto ama kuhakikisha unatimiza ndoto zako? Chochote kile, basi kishikilie hicho, kwani ndicho ambacho kitakusukuma. Lakini mara nyingi kama mtu ni shida kuamini ya kwamba unaweza ukafanikiwa kwenye maisha. Na changamoto siku hizi ni nyingi sana. Gharama za maisha zinazidi kupanda juu, na hiyo inapelekea watu kuishi kwenye makazi ambayo ni duni, inapelekea watu kupata shida za usafiri, kutegemea mabasi ambayo si salama. Lakini pia kwa sababu ya huu ugumu wa maisha, binadamu kwa kawaida tunatamani tuweze kutatua matatizo yetu mara moja. Kwa hiyo kwa haraka haraka, njia ya haraka tunayoitumia kwenye kutafuta utatuzi wa matatizo yetu ni kuchukua mikopo. Kwa hiyo tunaanza kuingia kwenye madeni kidogo kidogo. Leo tutachukua mkopo wa gari, baada ya muda tutagundua kipato hakitoshi, tutachukua mkopo wa kulipa kodi ya mwisho. Unajikuta umezama kwenye dimbwi la madeni. Sasa ukishazama kwenye hili dimbwi la madeni, kutoka uwaga ni shida sana. Na saa nyingine watu waga tunaamini hatuwezi kutoka kabisa, lakini mimi nakwambia leo hii suluhisho lipo. Lakini suluhisho si tu kuongeza kipato chako, suluhisho si tu kufanya kazi kwa bidii zaidi, bali suluhisho ni kuongeza mkondo mwingine wa kipato kwenye maisha yako. Na kiukweli ukiangalia watu wengi wote wana mikondo mingi ya vipato. Ukiwaangalia matajiri wakubwa duniani hawaishi kwa kutegemea kipato kimoja, lakini watu wengi wenye maisha ya chini, watu wengi wenye maisha ya kawaida ndio ambao wanaishi kwa kutegemea kipato kimoja. Sasa je, wewe nikuulize mwenzangu, wewe leo hii una vipato vingapi kwenye maisha yako? Na ukifikiria kuongeza kipato, pengine swali kubwa linakuja, nitafanya shughuli ipi ya kuniongezea kipato? Labda unaona kile unachokifikiria kipo nje ya uwezo wako, pengine hauna muda wa kukisimamia, pengine hauna mitaji, pengine hauna utaalamu wa kuanzisha biashara. Sasa leo hii nafurahi sana kukutambulisha kwenye mfumo wa biashara ambao binafsi waga naita ndo mkombozi wa Mtanzania, biashara ya mtandao. Biashara ya mtandao imeshabadili maisha ya Watanzania wengi mno, na mimi ni mmojawapo. Na kwa nini mimi naita huu ni mkombozi wa Mtanzania? Mfumo wa biashara ya mtandao naita ni mkombozi wa Mtanzania kwa sababu ni mfumo wa biashara ambao kwa dogo mno, lakini pia una uwezo wa kufanya bila ya kuacha shughuli yako ya sasa hivi. Kama ulivyosikia, mimi nilianza wakati niko mwanafunzi, nikafanya pia nikiwa mwajiriwa, lakini sasa hivi nimeacha kazi yangu, nafanya hii biashara peke yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya sasa hivi una uwezo wa kuendelea kukifanya wakati unajenga na hii biashara katika muda wako wa ziada. Lakini kikubwa kingine kizuri kwenye hii biashara yetu ni kwa mafunzo pamoja na mwongozo kutoka kwa watu ambao wameshafanya biashara na wakafanikiwa sana. Sasa kwa sababu hiyo inakuacha ni wewe tu kuwa mwamuzi wa mwisho. Ukiamua kufuata yale mafunzo, ukiamua kufuata ule mwongozo, basi mafanikio na wewe kwako yataweza kukujia. Sasa huu mfumo wa biashara ya mtandao unaendesheka namna gani? Mfumo wa biashara ya mtandao kwa maelezo mepesi sana ni mfumo wa biashara ambao unakupa nafasi wewe leo hii ya kuweza kuanzisha biashara yako kwa kushirikiana na makampuni makubwa ambayo yatakupa mwongozo wa jinsi gani ya kujenga biashara yako. Haya makampuni makubwa yatakupa uwezo wa kutumia jina lao, kutumia bidhaa zao, lakini pia kutumia mfumo wao wa biashara. Na leo nitakutambulisha kwenye kampuni kubwa sana ya biashara ya mtandao ambayo inahakikisha ya kwamba maisha yako yanaweza yakabadilika. Forever Living Products. Kampuni ya Forever Living Products ni kubwa sana. Ni mwaka 1978 ilianzia Marekani na makao makuu yapo huko Marekani, lakini sasa hivi tunavyoongea imeshasambaa zaidi ya nchi 150 duniani. Maana yake ni kampuni ambayo iko imara. Maana yake ukianza biashara yako leo na kampuni ya Forever, haujaanzisha biashara yako ndogo tu, hapana, bali umeingia mkataba na kampuni kubwa ambayo ipo nchi nyingi sana duniani. Lakini pia uzuri ambao unafanya kampuni ya Forever endelee kuwa imara sana ni kampuni ambayo inajiendesha bila ya kuchukua mikopo, ni kampuni ambayo inajiendesha bila ya kuwa na madeni. Kwa leo hii unapofanya nayo biashara unakuwa na uhakika sana na uwepo wa hii kampuni kwa muda mrefu mno. Lakini si kwamba tu imeanza zamani, lakini mpaka sasa hivi kila mwaka inaendelea kukua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na kwa kweli huu ukuaji si tu wa kimataifa, lakini hata Afrika Mashariki tangu iingie rasmi 2006 kwa kupitia nchi ya Kenya, ikaja kufika Tanzania rasmi Disemba ya mwaka 2007, mpaka sasa hivi hapa Tanzania kampuni ya Forever tayari imeshapata tuzo na TRA, kodi yetu ya mapato, kwamba Forever ilikuwa ni kampuni ya kubwa, kubwa namba 2 katika jimbo la Temeke katika ulipaji kodi mkubwa, lakini pia katika kufuata maadili ya ulipaji kodi. Lakini pia mwaka 2012 Forever kuwa mojawapo ya makampuni 100 mazuri yanayofanya biashara hapa Tanzania. Na ukiangalia hivi vitu vyote vinafanyika kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, kampuni ya Forever ina bidhaa za uhakika. Cha pili, inatumia mfumo wa biashara ambao unaweza kumnufaisha mtu yoyote yule. Sasa hizi bidhaa usiziamini kwa sababu mimi nimesema, kwa sababu ya uthibitisho ambao umepatikana kutoka kwenye mamlaka zinazotambulika kimataifa katika kuthibitisha bidhaa. Na kampuni ya Forever imethibitishwa na jumuiya za kidini, imepewa pia muhuri kutoka kwenye Baraza la Kimataifa la Sayansi la Aloe Vera, na kampuni yenyewe pia inakupa wewe garantia siku 30 tangu utakapoanza kutumia hizi bidhaa. Kwa hiyo hiyo inakupa uhakika ya kwamba bidhaa yako kampuni inaiamini. Kwa hiyo wewe unapofanya biashara, unapomshirikisha mtu kuhusiana na hizi bidhaa, unakuwa una uhakika sana, kwa sababu unajua kampuni imekulinda kwa siku 30 kwa kibiashara. Lakini pia kuna watu wengi mno ambao wametumia hizi bidhaa na zikaweza kuwasaidia. Na uzuri, kwa sababu tuna makundi mengi sana ya bidhaa, basi inampa kila mtu nafasi ya kuweza kunufaika kwa kutumia hizi bidhaa. Tuna bidhaa kwa ajili ya usafi wa mwili wa kawaida, maana yake sabuni yako ya kuogea, dawa yako ya meno, deodorant yako, lotion yako. Lakini pia tuna bidhaa kwa ajili ya afya. Katika kundi la afya kuna vinywaji vya aloe vera, kuna virutubisho ambavyo vipo katika mfumo wa vidonge, na mara nyingi watu wakiona kidonge wanapata picha ya dawa, lakini hizi si dawa.
bali ni virutubisho ambavyo vinaurutubisha mwili wako ili kila mfumo ndani ya mwili wako uweze kufanya kazi katika kiwango cha juu zaidi. Pia tuna bidhaa kwa ajili ya urembo, bidhaa za utunzaji ngozi, na kwa maridadi kabisa tuna bidhaa za kudhibiti uzito. Na tatizo la uzito sasa hivi limekuwa ni kubwa na linazidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo kama una jawabu la hili tatizo kibiashara, maana yake unaweza ukafanikiwa sana, lakini pia maana yake unaweza ukagusa maisha ya watu wengi sana. Na kumbuka, kampuni ya Forever ndo ambayo inaongoza duniani katika kulima aloe vera na katika kutengeneza bidhaa za aloe vera. Sasa itakuwa vyema nikiziongelea tu bila ya kumuonyesha walau mtu mmoja ambaye amewahi kutumia hizi bidhaa na zikambadilisha maisha yake kabisa. Yupo dada mmoja msomi, ana masters, ana CPA, lakini afya yake haikuwa nzuri. Alikuwa na uzito wa zaidi ya kilo 90. Ameweza kubadilika kutoka kwenye kilo 94 mpaka sasa hivi ana kilo 65. Hayo ni mabadiliko makubwa sana ambayo nafikiri kama si Forever asingeweza kuyapata hayo mabadiliko. Dada Felista kwa maisha yake yote huko nyuma alikuwa ni mtu ambaye ana uzito mkubwa na pengine aliamini hivyo ndivyo alivyo. Kumbe mabadiliko yalikuwa yanawezekana. Na ukizisikia hizi bidhaa, pengine swali la msingi, wewe pia ungependa kutumia hizi bidhaa? Na uzuri, unapokuwa unajihusisha na kampuni ya Forever, unapata nafasi ya kutumia hizi bidhaa zao zote. Maana yake utapiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno ya Forever, utakunywa juisi za aloe vera za Forever ambazo zinakusaidia sana kwenye kuondoa sumu mwilini, zinasaidia sana kurutubisha mwili wako, lakini pia tuna kila kitu kwa ajili ya matumizi ya nje ya mwili wetu. Sasa tunapoanza kutumia hizi bidhaa, tunapoanza kuona ubora wa hizi bidhaa, tunapoanza kunufaika ya kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na hizi bidhaa, watu waliotuzunguka, marafiki zetu, majirani zetu, wafanyakazi wenzetu, tuanze kuwaambia kuhusiana na hizi bidhaa. Na kila mtu ambaye utamshirikisha kuhusiana na hii bidhaa akataka kuitumia, basi Forever inakupa nafasi ya wewe kuweza kutengeneza kipato kwa kumshirikisha mtu tu atumie hizi bidhaa. Hebu jaribu kufikiria, ni watu wangapi ambao umewahi kuwashauri waende saluni fulani? Ni watu wangapi umewahi kuwashauri waende duka fulani kununua nguo? Lakini je, yule mwenye saluni ama mwenye duka ameshawahi kukupigia simu akakulipa? Naamini hapana. Lakini Forever, kila mtu unayemshirikisha atumie hizi bidhaa, akitaka kutumia atazipata kutoka kwako na wewe utatengeneza faida yako. Kwa badala ya bidhaa kutoka kwenye kiwanda zikaenda kwenye depot, zikaenda maduka ya jumla, zikaenda maduka ya rejareja, kisha zikaenda kwa mtumiaji wa mwisho kama biashara nyingi za kawaida zilivyo. Maana yake kila mtu anachukua faida yake hapo kidogo kidogo. Kwa kupitia mfumo wa biashara ya mtandao, bidhaa zikitoka kwenye kiwanda moja kwa moja zitakwenda kwa mtu mmoja tu ambaye anaitwa msambazaji. Na huyu msambazaji ni mimi na wewe. Huyu msambazaji ni mtu ambaye ameamua kufanya biashara na Forever. Kwa hiyo ile faida ambao walikuwa wanagawana wenye depot, wenye maduka ya jumla, wenye maduka ya rejareja, yote itakuja kuishia kwako wewe. Kwa hiyo wewe kama msambazaji kibiashara, cha kwanza kikubwa ambacho unanufaika nacho ni faida kubwa sana kwa kila kitu ambacho unakiuza kwa kumshirikisha tu jirani yako ama rafiki yako. Na pengine sasa hivi unawaza, hivi mimi nitapata wapi wateja? Je, inabidi nifungue duka? Hapana, huhitaji kuhangaika namna hiyo, kwa sababu kumbuka, Forever haitegemei wauzie maelfu ya watu ama mamia ya watu. Hapana, kampuni ya Forever inasema wewe nunua bidhaa chache tu kutoka kwao, wafikishie wateja wako wachache. Basi ukiweza kuwa na wateja 10 mpaka 20 ambao wananunua bidhaa hizi kutoka kwako, wanatosha kabisa. Halafu washirikishe watu wengine kuhusiana na hii biashara. Sasa swali linakuja, kwa nini nimfundishe mtu mwingine kuhusiana na hii biashara? Mimi nitanufaika vipi kwa kumfundisha mtu mwingine kuhusiana na hii biashara? Unapomwonyesha mtu mwingine hii biashara, kampuni ya Forever inashukuru sana kwa sababu unaisaidia iweze kupata msambazaji mpya wa bidhaa zao. Kwa maana hiyo watakulipa kutokana ambao umewashirikisha hii fursa ya biashara, basi na wao wakaamua kujiunga katika hii biashara. Na kumbuka, kila mtu anayekuzunguka, ili mradi unajua anatamani kupata mafanikio, ili mradi unajua ana malengo, mpe nafasi ya kuifahamu. Sasa ukichukulia mfano wa kwamba wewe ndo hupo hapa juu umeanza hii biashara, ukamshirikisha rafiki yako hapa kuhusiana na hii biashara, akiamua kufanya, basi yeye hatanunua kutoka kwako, hapana, naye ataenda kununua kwenye kampuni moja kwa moja, awafikishie wateja wake moja kwa moja. Na kwa sababu hiyo, kampuni ya Forever itakulipa wewe asilimia ya chochote ambacho huyu uliyemleta amenunua. Kwa nini? Kwa sababu unastahili kulipwa, kwa sababu bila ya wewe huyu mtu asingeifahamu kampuni ya Forever. Kumbuka, kampuni ya Forever kwa kutumia mfumo wa mtandao hawajitangazi kwenye TV, kwenye redio, wala hawaweki mabango barabarani. Kwa hiyo biashara yao inatutegemea mimi na wewe, na ndio maana mimi na wewe tunaweza tukalipwa vizuri sana kwa kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na hii biashara. Lakini mfumo wa biashara ya mtandao unakwenda hatua nyingine. Huyu ambaye umemleta naye pia anapewa uwezo wa kuleta watu wake wengine. Wote ambao anawaleta yeye, wakinunua chochote kutoka kwenye kampuni, kuna asilimia yeye atalipwa, lakini pia kuna asilimia ambayo utalipwa wewe juu. Sasa maana yake huu mtandao ama timu inavyozidi kuwa kubwa, ndo na wewe pia vipato vyako vinavyozidi kuongezeka. Nakumbuka wakati nipo Vodacom, kila siku muda wa lunch nilikuwa nakutana na mtu mmoja namshirikisha hii biashara. Nikitoka saa 11 nakutana na mtu mwingine mmoja namshirikisha hii biashara. Maana yake kwa siku nimewashirikisha watu wawili kuhusiana na hii biashara. Kumbuka, sihitaji kuwashawishi, sihitaji kuwasukuma, nahitaji tu niwaonyeshe. Halafu wao wakipenda watasema sawa, na mimi nataka kufanya hii biashara. Lakini kama ninawashirikisha watu wawili kwa siku, ndani ya mwezi nimeshirikisha watu 60. Katika watu 60, nafikiri utakubaliana na mimi, haiwezekani wote wasipende hii biashara. Lazima tu kuna ambao watapenda, na hao watakaopenda watajiunga kwenye mtandao, basi biashara yangu itaendelea kupanuka. Sasa ukiwa unasikiliza, pengine unajiuliza, hivi mimi kama mimi nitawezaje kumfundisha mtu mwingine ili aweze kunielewa? Wala usipate shaka, kwa kupitia mfumo wetu wa biashara tuna nafasi ya kukusaidia. Lakini ili uweze kufanikiwa, kumbuka hii si biashara ya kushawishi, bali ni biashara ya kuelimisha watu. Kwa hiyo utakavyozidi kuwaelimisha wengi, ndio na wewe utakavyozidi kufanikiwa zaidi. Na tuna njia kuu tatu za kukusaidia wewe kuweza kujenga hii biashara yako. Njia ya kwanza, tuna uwezo wa kukutana na watu wako kwa ana kwa ana, tukawafundisha hii biashara. Na inawezekana uko mbali, lakini bado unaweza ukatuunganisha na watu wako. Basi kama tupo karibu, basi pia unaweza ukaleta watu wako tukufundishie. Kwa maana ya kwamba ukiwa mgeni usiende kuwa mwalimu haraka haraka, bali mwalike mtu wako, tukutane, tuwe pamoja, tukusaidie kumfundisha. Lakini njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia kukusaidia tena, kama unataka kukua haraka kwenye hii biashara, itumie sana hii njia. Badala ya kuleta mtu mmoja, andaa kikundi cha watu. Andaa watu 5, andaa watu 10, labda andaa 20, alafu tuite sisi tuje tukusaidie kuwafundisha hao watu wako. Yeyote ambaye atatoka pale anataka kununua bidhaa, atanunua kutoka kwako. Atakayetoka pale anataka kujiunga kwenye biashara, atajiunga kwa kupitia jina lako wewe. Njia ya tatu ambayo tunaitumia kukusaidia ni kukupa nafasi ya kualika watu kwenye mikutano yetu mbalimbali ambayo tunaifanya. Tuna mikutano mingi mno tunafanya, na wewe una nafasi ya kualika watu wako kwenye hii mikutano. Yoyote yule ambaye atafurahishwa, basi atajiunga kwa kupitia jina lako. Lakini hata CD hii unayoisikiliza, basi pia unaweza ukawaazima watu waende wakajisikilizie majumbani mwao. Mtu akipenda, akitaka kujiunga na biashara, bado tutamrudisha kwako. Na kwa kutumia hii njia tumeshasaidia watu wengi sana. Nitawaelezea wachache tu. Kwa mama mmoja anaitwa Mama Kimaro, ambaye kabla ya hii biashara alikuwa anahangaika na biashara nyingi sana ndogo ndogo. Hatusemi kwamba hizi biashara ni mbaya, lakini bado zilikuwa zinashindwa kumbadilishia maisha yake. Akaenda mpaka kwenye biashara ya matofali, ng'ombe, amefuga na kuku, mpaka mwisho akaamua kuingia kwenye siasa. Kote huko anatafuta mafanikio, lakini bado maisha yake yalikuwa hayaendi vizuri. Forever ikaja ikampa maisha tofauti. Leo hii ni mtu ambaye anamiliki gari yake, lakini pia ukimwangalia muonekano wake umebadilika kabisa, na yeye kama yeye sasa hivi pia ana ndoto kubwa mno na anaamini katika mafanikio. Na labda nikwambie kitu kimoja, mojawapo ya vitu vikubwa ambavyo Forever itakusaidia ni kuamsha ndoto zako, kuamsha malengo yako. Lakini pia Forever inatupa nafasi ya kuweza kusafiri nchi mbalimbali. Mama Kimaro ameshapata nafasi ya kwenda Cape Town, South Africa, ameshakwenda Johannesburg, South Africa, ameshakwenda Marekani. Sasa hebu tufikirie mama huyu ambaye alikuwa anauza pumba, alikuwa anafuga kuku, hajapata nafasi ya kusoma, halafu leo hii anazunguka nchi zote hizo bure, kampuni inamlipia kila kitu. Si huyo tu, wapo pia vijana sana. Kuna hawa madaktari wawili ambao kwa kupitia hii biashara Walivyomaliza tu masomo yao, maisha yao yamekuwa tofauti kabisa. Sasa hivi wanaendesha gari yao ya thamani sana, lakini ukiachana hiyo, kwa sababu bado wanapenda taaluma yao ya udaktari, basi wameanzisha kliniki yao ambao wanaiendesha asubuhi mpaka saa 6 tu, alafu baada ya hapo wanaendelea na kufanya biashara yao. Si huyo tu, lakini wapo wengine wengi mno. Kuna kijana anaitwa Vincent Bukuru ambaye alimaliza chuo kikuu akaanza kuajiriwa tena. Alifanya maamuzi magumu kweli kweli. Alikuwa yupo kwenye ajira inayomlipa shilingi 800,000 kwa mwezi, lakini alivyoanza hii biashara ilivyomuingizia 200,000 tu, akaacha ile ajira yake ili afanye hii biashara katika masaa yote, na watu walimshangaa sana, lakini yeye alisema siwezi kuendelea kutumia muda mchache katika kitu ambacho kitanifikisha kwenye ndoto zangu, acha nikipe muda sahihi. Lakini sasa hivi kila mtu anampongeza kwa maisha mazuri aliyokuwa nayo. Wapo wengi mno, wapo wajasiriamali hawa ambao wamefanya biashara nyingi mno, wameanzisha stationery, wameshafanya biashara ya madaladala, lakini maisha yalikuwa yakwendi vizuri mpaka walivyokutana na Forever. Sasa hivi maisha yao yamebadilika sana. Yuko huyu binti mdogo mno ambaye anaitwa Veronica. Hapa alikuwa yuko chuo kikuu mwaka wake wa kwanza, na alipoanza hii biashara alifanya uamuzi mgumu sana. Aliamua kuahirisha masomo yake mwaka mmoja ili akaifanya hii biashara. Alivyorudi chuo, amerudi anaendesha gari yake, na pia alipokuwa anamaliza chuo, wenzake wakati wanazunguka kutafuta kazi, yeye ndo anaenda kubadilisha gari, anaenda kununua gari kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia jamani, maisha yanaweza kabadilika. Ukiamua na ukifanya maamuzi sahihi, maisha yanaweza kabadilika. Lakini pia nitamuongelea dada anaitwa Blandina ambaye nilikutana naye wakati ninasoma chuo kikuu, nikamshirikisha hii biashara, lakini haikuwa muda wake wa yeye kuianza. Basi alivyomaliza masomo yake akaingia kwenye ajira, nikakutana naye tena wakati anafanya kazi kampuni ya GTV, akaanza biashara. Kama tunavyofahamu, GTV ilikuja kufa baadaye. Hiyo kampuni ilivyokufa, akaamua asitafute kazi sehemu nyingine yoyote ile, badala yake aendelee na biashara yake ya Forever peke yake. Na kwa sababu ya huo uamuzi mkubwa aliofanya, umembadilishia maisha yake. Mwaka 2011 jumla Forever ilimuingizia milioni 75. Unajua milioni 75 ukiigawanya kwa mwezi ni zaidi ya milioni 6 kwa mwezi mmoja. Lakini kitu kingine kizuri kwenye biashara, kipato kinaweza kikaongezeka kwa kasi sana. Mwaka 2012 kipato kikaongezeka mpaka milioni 95. Sasa hebu jaribu kufikiria, kama angesema aende akaajiriwe DSTV ama akatafute kazi sehemu nyingine yoyote ile, nani ambaye angeweza kumlipa vipato kama hivi? Hawa ni baadhi tu ya watu wachache ambao wameweza kubadili maisha yao kwa kupitia hii biashara. Lakini pia mimi ningependa nikushirikishe safari yetu sisi pia katika hii biashara iliyoanza huko nyuma Januari 2007, na nataka nikwambie leo, mwanzo ni mdogo, lakini ukiushikilia basi mambo yanaweza kubadilika. Mimi ndio kilikuwa kipato changu cha kwanza kulipwa na kampuni ya Forever Januari mwaka 2007, dola 21, ambao ni kama 25,000 ya Tanzania. Si pesa nyingi, lakini hii pesa ndogo ilinipa imani ya kufanya kazi zaidi. Basi na wewe ukianza, usisikitike kama hutaanza kwa kutengeneza kipato kikubwa, bali endelea kushikilia, kwani baadaye mambo yanaweza yakabadilika. Nguvu ilivyoongezeka, basi kufika mwisho wa mwaka 2007, maana yake mwaka wa kwanza wa biashara, jumla Forever ikawa tayari imeshaniingizia milioni 25. Sasa nataka utafakari kidogo. Fikiria leo ni tarehe ngapi? Alafu fikiria tarehe kama hii ya mwakani ukiwa jumla umeingiza milioni 25. Ni mambo mangapi ambayo utaweza kuyatimiza kwa kupitia Forever? Na hicho kipato chote kiliingia wakati nafanya biashara kwa kutumia tu muda wangu wa ziada. Kuna kipindi hapo niko mwanafunzi nasoma, na kuna kipindi nilikuwa nimeajiriwa. Kwa 2008 niliponawa mikono yangu ya ajira, nikasema nataka niwe mfanyabiashara moja kwa moja, kipato kikaenda kuongezeka zaidi. 2008 kipato kikaongezeka mpaka milioni 60, maana yake ni zaidi ya milioni 5 kwa kila mwezi kwa kupitia hii biashara. Na kila nikiviongelea hivi vipato huwaga najiuliza, hivi kama ningeogopa kuanza hii biashara ningekuwa nimepoteza vitu vingapi kwenye maisha yangu? Na baada ya hapo kipato kikaongezeka zaidi mpaka milioni 100 na nashukuru Mungu mpaka leo hii vipato vimekuwa vinaongezeka kila mwaka kila mwaka. Mwaka 2012 jumla Forever ilituingizia dola 125,000. Nikibadilisha kwenye fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 194. Najiuliza, kama ningebaki nimeajiriwa, lini ningeweza kuingiza hivi vipato?
Kama ningebaki kwenye ajira, lini ningekuwa na ndoto za kuweza kuishi maisha kama haya? Lakini haya mafanikio tunayoyapata yanatuwezesha tuweze kugusa maisha ya watu wengine. Binafsi naifurahia sana biashara ya Forever, si tu kwa sababu inanipa kipato, lakini pia inanijengea maadili mazuri ya kibinadamu. Tunafanyaga shughuli nyingi sana za kijamii, za kwenda kama kikundi kusaidia watoto yatima, kwenda kusaidia mahospitali, kwenda kugusa maisha ya watu wengine ambao bado hawajabarikiwa na mafanikio. Hivyo unaposikia njia ya mafanikio, ningependa uwaze mbali sana. Usiwaze tu wewe kama wewe utafanikiwa kiasi gani. Waza pia kwa wewe kufanikiwa utaweza kugusa maisha ya watu wengine kwa kiasi gani. Lakini maisha yakibadilika, nafikiri utataka pia wewe pia uweze kuishi vizuri zaidi. Mimi nashukuru Mungu kwa kupitia hii biashara sasa hivi tunaishi sehemu nzuri sana. Nashukuru Mungu tumebarikiwa, tunaishi kwenye nyumba nzuri sana, na najua nisingeweza kukaa nyumba kama hii kama si, najua tusingeweza kuishi haya maisha kama si biashara. Leo kwenda kufanya mazoezi wala sina haja ya kwenda mbali, hapo hapo nyumbani kuna gym. Maisha yamebadilika kabisa jamani. Haya maisha nilikuwa nayatamani zamani, nikiangalia kwenye sinema naona watu wanaishi haya maisha, najiuliza hivi haya maisha yapo kweli? Lakini leo nashukuru Mungu na mimi pia ni mmojawapo wa watu ambao wanaishi haya maisha. Sasa usidhani kwamba labda mimi nina uwezo wa ajabu sana, labda mimi ni mtaalamu sana ndio maana nimeweza kufanikiwa. Hapana, na mimi pia niliwahi kuwa mgeni kama wewe, na mimi pia niliwahi kushikwa mkono kama wewe tutakavyokushika mkono. Na hapa ningependa niwatambue watu wawili ambao nawaheshimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu kama si wao nisingekuwa hapa ambako nipo. Kushe pamoja na mke wake Lightness. Lightness ni dada yangu kabisa, na ndo mtu aliyeshika simu kunialika, kuniambia Enos, njoo usikilize hii biashara. Nilivyoamua kufanya, walinishika mkono, wakanifundisha, wakaniwezesha mpaka leo hii na mimi ninasimama mwenyewe. Nawashukuru sana Lightness na Kushe, na naamini nawe pia siku moja utawashukuru tu hawa watu. Sasa nafurahi sana kuwa katika uongozi wao kwa mafunzo wanayonipa, lakini pia katika namna wananifundisha jinsi gani ya kuweza kufanya hii biashara kiusahihi na jinsi gani ya kuitumia hii biashara ili tuweze kutengeneza mafanikio makubwa sana. Wao kama wao wana mafanikio mengi makubwa sana, nitayaongelea mawili tu kwa sasa. Ni mojawapo wa wamiliki wa bedroom apartment, one bedroom apartment ambayo iko Dubai. Hebu fikiria Mtanzania alafu unamiliki apartment Dubai. Na hao walikuwa ni waajiriwa wa kawaida tu, lakini kwa sababu ya kufanya hii biashara maisha yao yamebadilika sana. Na nikwambie kitu ndugu yangu, ili uweze kufanikiwa inabidi uzungukwe na watu waliofanikiwa. Ukizungukwa na watu ambao hawafanikiwi, wanakuambukiza na wewe kutofanikiwa. Mimi nashukuru sana nimezungukwa na watu ambao wanafanikiwa, na ninashukuru sana Kushe na Lightness wanaendelea kutuonyesha jinsi gani tunaweza tukapaa zaidi kwenye hii biashara. Nakumbuka mwaka jana walisema, jamani, inabidi tubadilike, tumeumbwa sisi si kwa ajili ya kutumia vitu mtumba. Wakasema jamani, tuanze kununua magari mapya ambayo hayajaguswa na mtu yoyote yule. Waliposema hilo tu mimi nikawaza, sasa mimi mpare kuniambia ninunue gari jipya kabisa, mbona kama naingiwa na hofu kidogo. Lakini nashukuru Mungu wakatuonyesha mfano. Tunataka tununue hii gari aina ya Ford Ranger jipya kabisa, linafungwa na maplastiki yake, ulifungue kwenye box wewe mwenyewe. Na walivyoweka haya maono wakaamua kuyafanyia kazi kweli kweli, na sasa hivi tunavyoongea wao tayari ni wamiliki wa hii gari. Ningekuwa nipo na wewe ningekwambia hebu wapigie makofi kidogo, lakini kwa sababu siko na wewe bado nakwambia wewe wapigie tu makofi huko huko ulipo, kwani wanatuonyesha kwamba inawezekana, wanatuonyesha kwamba ukiweka ndoto kweli zinaweza zikatimia. Basi mimi niko nyuma yao, na mimi pia nilikuwa na gari naliangalia, nalipenda sana na natamani sana siku moja niweze kuwa nalo. Hilo gari ni Land Rover Discovery 4, na hili gari ni kubwa, ni zuri, na nilikuwa nawaza kila siku hivi itakuwaje nikiweza mimi kumiliki gari kama hilo. Leo hii nakwambia ndugu yangu, na mimi pia ni mojawapo wa wamiliki wa hili gari brand new, halijawahi kuendeshwa na mtu yoyote, 0 kilomita. Kwa nashukuru sana kwa sababu ya hii biashara, mimi na mke wangu leo tuna nafasi ya kuendesha gari hili zuri ambao tumelilipia bila ya kuchukua mkopo wote ule benki. Lakini pia Forever haitupi tu pesa kama pesa, bali inatupa nafasi pia ya kuendelea kufungua mawazo yetu. Kuna mwandishi mmoja alisema maisha ni kama kitabu, usiposafiri ni sawa na umefungua ukurasa mmoja tu wa kitabu.
Basi mimi nitakushirikisha wewe safari tu ambazo tumezipata mwaka huu 2013. Nikisema nianze mwanzo ni nyingi mno za mwaka huu tu 2013. Mwezi Januari tulikuwa tuna safari ambayo tumekwenda Uingereza. Na hii safari ya Uingereza hatukulipiwa na kampuni ya Forever, tulijilipia sisi wenyewe, kwa sababu tulikuwa tunaenda kupata mafunzo kutoka kwa watu ambao wamefanya hii biashara zaidi ya miaka 20, na ndo watu ambao wanaongoza hii biashara katika Uingereza yote. Kwa hiyo nafasi ya kukaa nao kwa siku mbili wawape mafunzo ni kitu cha neema sana, na hayo mafunzo tunayoyapata ndio yanayotuwezesha na sisi leo pia tukaweza kufanikiwa zaidi kwenye hii biashara. Lakini pia ukishamaliza mafunzo, baada ya hapo ni nafasi ya kuenjoy pia maisha. Jamani, maisha ni kila siku, usisubiri baadaye, anza kuenjoy maisha yako leo leo. Lakini pia mwezi wa 4 tulikuwa tuna safari ya kwenda Marekani, tukaenda kwenye kisiwa kizuri sana kinaitwa Hawaii. Na kwangu mimi hili ilikuwa ni mara yangu ya 6 kupelekwa Marekani bure, na tulichukuliwa mimi na mke wangu, kila kitu kampuni imetulipia na pesa ya matumizi juu. Tukaenda huko kupumzishwa, kufurahia, kuona jinsi gani dunia ilivyo, na tulifanya vitu vingi sana vizuri, lakini nitaiongelea kimoja vizuri sana. Tulipata nafasi ya kushushwa kwenye hichi chombo kinaitwa submarine ambacho kinakushusha mpaka chini ya bahari. Sasa hebu fikiria hiyo raha ya kupanda hichi chombo alafu kinakushusha mpaka chini ya bahari, na upo ndani na wenzako ambao mnapendana, wenzako ambao mnafanya wote biashara, mnaenda kuonyeshwa masamaki huko chini, mnaenda kuonyeshwa jinsi gani bahari ilivyokuwa ina viumbe vingi sana vya ajabu. Kwa kweli haya maisha ni ya kipekee mno, na ninajua kabisa kama si Forever tusingeweza kupata haya maisha, na kila mtu ana nafasi ya kufanikiwa katika haya maisha. Hapo ndo tulikuwa kwenye hicho chombo cha submarine. Mwezi wa 5 tulikuwa tuna safari nyingine ambayo tulipelekwa Italy, na kwenye hii safari ya Italy tulipata nafasi ya kuona sehemu nyingi sana nzuri. Tukaenda kutembezwa kwenye kisiwa kinaitwa Sardinia, lakini tulipotoka pale tukapelekwa Roma. Na Roma kama tunavyojua ni mji mmoja umejengwa na majengo ya kizamani ya pekee sana, na ndio maana wanasemaga mji wa Roma haukujengwa na siku moja kwa sababu ya upekee wa majengo yake. Basi tulikuwa Roma, tunashukuru Mungu tulipata pia nafasi ya kuweza kumuona mpaka Papa akatoka akatubariki, na kwa kweli ilikuwa ni tukio la kipekee sana. Sasa haya yote tunayokuonyesha ni maisha ambayo unaweza ukayapata kwa kufanya hii biashara. Swali kubwa linakuja kwako, je, wewe ndoto yako ni ipi? Je, ni kujenga nyumba nzuri sana? Je, ni kuanza kufurahia maisha yako? Ama labda unataka uwapeleke watoto wako katika shule nzuri sana? Ama ungependa na wewe uanze kusafiri na sisi kwenda nchi mbalimbali? Ama labda mwenzangu unachosema, mimi nataka mnipe pesa tu, nikishazipata hizo pesa nitajua nifanye nazo nini. Ama unavutiwa sana na magari mbalimbali, ama we ni mtu ambaye ungependa kugusa maisha ya watu wengine. Kipi ambacho wewe kinakusukuma kwenye maisha yako? Nataka tu nikwambie, mtu yeyote yule mwenye ndoto lazima ajiandae kukutana na changamoto, lazima ajiandae kukutana na marafiki watakaomwambia umechanganyikiwa, lazima ajiandae kukutana na watu ambao watamwambia hautaweza, lazima ajiandae kukutana na kila aina ya changamoto zinazotaka kumzuia asifike kwenye malengo yake. Lakini mimi nataka nikwambie, swali kubwa si kwamba utaweza au la. Swali kubwa ni nini ndoto yako, nini unachotaka kukipa ambacho kinakusukuma wewe leo hii uanze kufanya kazi ili uweze kubadili maisha yako. Na kwa nini nasema uwaze ndoto yako sana? Kwa sababu kwanza hii biashara una uhakika wa kupata msaada kutoka kwetu. Una uhakika ya kwamba tutakufundisha, tutafanya kazi na wewe mpaka na wewe pia biashara yako itakavyoweza kusimama imara vizuri. Kwa hilo usiogope. Kwa hilo uwe na uhakika ya kwamba mafanikio yapo ndani ya mikononi mwako. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Kama haya maongezi ambayo umeyapata leo yamekugusa kwa namna yoyote ile, chukua hatua. Wengi wamechukua hatua na wengi wameweza kufanikiwa. Na kwenye kuchukua hatua, cha kwanza, wasiliana na yule ambaye amekupatia hii CD, wasiliana na yule ambaye amekufanya uweze kupata hii habari, alafu yeye atakupa mwongozo wa namna gani na wewe pia unaweza ukaingia kwenye hii familia ya watu wanaotaka kupata mafanikio. Forever ni familia. Forever ni familia ambayo tunataka tufanikiwe na tunashikana mikono wote ili tuhakikishe tunaweza kufanikiwa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa nafasi ulionipa ya kukushirikisha kile ambacho kimenibadili maisha yangu, lakini kikubwa zaidi nafasi ya kukushirikisha kitu ambacho kina uwezo wa kubadili maisha yako wewe pia. Huwezi jua, labda leo inaweza ikawa ndo siku mpya ya maisha yako mapya.
Labda leo ndio unaweza ukaanza kwenda uelekeo mpya kabisa kwenye maisha yako. Kuna msemo mmoja wa China unasema ya kwamba siku nzuri ya kupanda mti ilikuwa ni miaka 20 iliyopita, lakini siku nyingine nzuri ya kupanda mti ni leo. Usingoje, anza sasa. Asante sana, Mungu ameshatubariki. Kwa hiyo naombe tu Mungu aendelee kubariki na nakutakia mafanikio mema. Asante sana.